Ni katika eneo la Kashanda, kata ya Nyakahanga, wilaya ya Karagwe. Hiki ni kijiji maalum kilichotengwa na serikali kwa ajili ya wafugaji. Bahati mbaya, karibu eneo lote limezingirwa na gugu karoti lisilofaa kwa malisho na afya ya mifugo, na ndiyo sababu hapa ng'ombe wanaonekana wakichagua majani ya kula. Mbele kidogo ni kijiji cha Bukangara. Makazi ya wenyeji hapa yamezingirwa na gugu karoti. Wenyewe hawana habari kabisa kuhusu madhara ya mmea huo. Mtaalamu wa utafiti kutoka taasisi ya utafiti wa viuatilifu kwa nchi za kitropiki TPRI, Ramadhani Kilewa, akiongozana na mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Mheluka, wanatoa elimu kwa wananchi.
Huko mashambani ukiona mbegu hazioti, mimea haikui vizuri na ili gugu lipo, ujue kabisa madhara yake ni hili, kwa sababu lina uwezo wa kuchukua mbolea na maji kwa wingi, alafu lenyewe linapumua sumu kuingia kwenye mimea, kuzuia mimea mingine isiweze kukua kupitia kwenye mizizi, na likiingia kwenye sehemu ya mifugo linaondoa malisho ya mifugo yetu.
Madhara yake ni haya ya
Leo nimekuja ili tushirikiane na nyinyi kuweza kutokomeza gugu karoti ambalo si tu linaathiri wanyama lakini pia linaathiri na sisi binadamu, kwa maana ya kupata ugonjwa wa athma, kwa maana ya kupata ugonjwa wa ngozi.
Wakazi wa kitongoji cha Mkikalila waliotembelewa na jopo la wataalamu na uongozi wa wilaya kwa kushtukizwa, wakakiri kupata ufahamu na hivyo kuanza kudadisi zaidi.
Kweli unakuta hata mbuzi ukiingiza unakuta inafumba macho hivi, inafumba macho hivi. Sasa unaangalia mbuzi wangu imekuwaje? Sasa sisi ambao si wataalamu tunakwenda kutafuta dawa za kuweka kwenye macho ambayo hatujui ni dawa gani, tunatafuta sijui nini tunamwaga kwenye macho, sijui tumbako ile mbichi mbichi unakamua unaweka kwenye macho.
Kama mnyama ameathirika na tatizo la huu mmea, inawezekana ile nyama yake ikawa ina madhara hata kwa binadamu.
Kutakuwa na kiwango fulani cha sumu ambacho kitaingia kwenye mwili wetu. Ni sawa sawa hivyo hivyo ukinywa maziwa ambayo ya mnyama ambaye amekula huu mmea, sumu ile itakwenda kwenye yale maziwa. Ndio maana maziwa yanakuwa ya uchungu.
Na hatimaye TPRI inawakutanisha mjini Kayanga maafisa kilimo, afya na mazingira na wakulima ili kuwajengea uwezo wa kulitambua gugu karoti na kulitokomeza. Mkuu wa wilaya ya Karagwe anatumia fursa hiyo kutoa maagizo kwa halmashauri ya wilaya hiyo.
Mkurugenzi, kupitia DAICO, nataka mtunge sheria ndogo ndogo. Tungeni sheria ndogo itakayowezesha kupambana na hawa.
Pamoja na mbinu za kienyeji za kudhibiti gugu hilo, TPRI imezindua mpango wa kutumia mbinu za kibaiolojia kwa kupandikiza wadudu wanaokula majani ya gugu karoti katika wilaya za Kyerwa na Karagwe. Angelo Mwaleka, Star TV, Karagwe, Kagera.